Huu ulikadiriwa kutumia shilingi 17,166,891 na senti 16 kwa mchanganuo ufuatao: vifaa vya ujenzi na usafirishaji 1,225,000, ujira wa walengwa 331,891 na senti 16. Jumla ya mradi mzima 17,166,891 na senti 16. Matumizi mpaka Aprili 23, vifaa wameshiriki tengeneza hatua kwa hatua wao wenyewe. Matumizi na matengenezo na uendelevu wa mradi. Baada ya muda wa miezi 6 kuisha na mradi kukamilika, walengwa wa TASAF watakabidhi mradi huu katika serikali ya kijiji cha Mbuyuni kupitia kamati ya huduma za jamii kwa ajili ya matumizi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia fedha iletwe.
Tufikishe salamu za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia wanatabora, anawasalimia wanakigwa na anawasalimia sana watu wetu wa kijiji cha Mbuyuni. Na leo hii kwa sababu yeye ndio msimamizi wa masuala yote ya nchi hii ikiwemo mradi huu wa TASAF, ameelekeza tuje tuukague na iwe ni katika sehemu ya uzinduzi wa miradi itakayozinduliwa wakati wa maadhimisho ya sherehe yetu ya Muungano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tumeridhishwa sana na kazi iliyofanyika.
Kazi iendelee.
Naomba tujipigie makofi. Wasimamizi wa mradi, hongereni sana, mmefanya kazi nzuri. Na wananchi, mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti, hongera sana, wewe na timu yako mmeibua huu mradi na mmeweza kushirikiana kwa pamoja na tumeona matunda na mafanikio ya barabara hii. Na imani huko nyuma mlikuwa mna changamoto kubwa. Hii barabara ni mpya kabisa, si ndio bwana? Au ilikuwepo ndio mkairekebisha rekebisha? Mmeifungua kwa mara ya kwanza. Hongereni sana. Mimi nimefanya ukaguzi, nimeridhishwa na kazi hii nzuri, na katika taarifa yenu mmeeleza kwamba kuna baadhi ya malipo bado hajapata. Nimemuuliza mratibu wa TASAF, amenieleza kwamba ndani ya wiki hii, wiki ijayo malipo yatakuwa yamekamilika kwa sababu dirisha linafunguliwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TASAF oye!
Kazi iendelee.
Oye! Kina mama oye! Oye! Sasa kina mama, nataka nitoe pia zawadi kwa mama mmoja na swali langu. Sasa hivi nchi yetu na dunia kwa ujumla iko katika janga kubwa ambalo linawakabili sana watoto wetu. Nani anaweza akajua janga hili ambalo sasa hivi linatunyima usingizi? Nani anaweza akajua ambalo sasa hivi tunakabiliana nalo ni hili la ndoa ya jinsia moja, lakini zaidi unyanyasaji na dhulma dhidi ya watoto, hasa watoto wa kiume. Leo hii watoto wetu wa kiume tunaogopa akienda shuleni, akirudi, akiwa barabarani, hatujui nani amemshika, amemlawiti mtoto wa kiume. Naombeni sana wazazi, tuwe makini na watoto wetu. Hawa ndio vizazi vijavyo ambavyo watairithi Tanzania. Leo hii tunasema muungano na miaka 59, lakini hawa watoto mpaka wafike miaka 59 wanatakiwa tuwalinde sana. Watoto oye! Watoto oye! Kwa hivyo watoto, kuna haya mambo mnasikia huku, mnasikia ya ulawiti wa watoto wa kiume na ubakaji wa watoto wa kike, si hapo yanasikika eh? Naombeni sana mwenyekiti, kamati yako ikae chonjo. Si mnayo kamati zenu za ulinzi katika ngazi ya kijiji? Kamati zianze kufuatilia mashuleni huko. Sisi tuna kesi, kuna mwalimu wa kujitolea amemlawiti mtoto, kesi iko mahakamani. Kwa hivyo naombeni sana, kuanzia nyumbani. Kuna ambao wanatumia undugu, mtoto analala na mtoto wa mjomba au nani mgeni anakuja anamlawiti mtoto na anamtishia usiseme, ukisema utaona, na mtoto ananyamaza.
Watoto naombeni msinyamaze kabisa mkiona matukio mabaya, sawa? Mtawaambia nani? Mtamwambia nani? Wazazi eh? Mtaambia wazazi ukiona shida, mwenyekiti wa kijiji mnamjua? Yuko wapi? Mtamwambia na mwenyekiti wa kijiji, sawa? Hakikisheni mtu hawadhulumu, msikubali mtu awafanyie vitendo vibaya, sawa? Usikubali mtu akuvue kaptula yako, sawa? Msikubali kabisa mtu akawafanyia dhuluma. Ukishafanyiwa tatizo hilo, hauwezi kuja kupata mtoto tena. Hauwezi kuja kuwa mwana baba na wewe ukazaa watoto na familia, sawa? Kataeni kabisa kabisa matendo haya, na mkishasikia na mkiona mtu amefanya hivyo, mkamshtaki mapema sana, sawa jamani? Watoto, sawa? Tunataka muwe viongozi wa kesho, marubani wa ndege, wanajeshi. Nani anataka kuwa wanajeshi? Tutakuja kukagua vikundi vyenu. Najua sasa hivi Mheshimiwa Rais ameelekeza mifuko ya wajasiriamali ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kufanyiwa marekebisho, kwa sababu kulikuwa kuna malalamiko huko nyuma kwamba sio wote walikuwa wanapata hii mikopo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ameelekeza tuone ionekane jinsi itakayowezekana, ipitie mabenki, lakini itakuwa vile vile bila riba na itakuwa na utaratibu mzuri zaidi, ili hata yule ambaye hajulikani, kikundi kilichoko kijijini kabisa kikaweza kikaomba na kikaweza kupata mkopo huo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Rais Samia oye!
Jina ni Mele Paulo Malole, ni mkazi wa Mbuyuni. Tunashukuru sana sisi kwa kutuletea mradi wa TASAF, tunanufaika kwa malipo ya kuhusu hii barabara. Kabla barabara tujaitengeneza, kilikuwa ni kauchochoro chochoro tukaenda huko shuleni, kulikuwa na vichaka kule mbele vikubwa, tulikuwa tunaenda tunavisheka, vinaanguka, tunachimba visiki, tunavitupa huko mbali. Ndio changamoto kwa tunaipata. Ilikuwa chafu sana kwa kule mbele kwa kweli. Vilikuwa ni vikubwa, hata wajizi walikuwa wanaweza kujipaki humo. Lakini tulikuwa tunaweza kuvisheka, vikiwepo vingine vina miiba mpaka mnatoka sengine vidonda kama hivi. Mnachukua panga, mnakuwa mnavikongoloa kongoloa, mnavitoa. Miti kama hiyo mnakata na shoka, vinabaki visiki, mnavichimba, mnang'oa kwa mikono yetu.
Kwa jina naitwa Juma Juma Mohamed.
Juma nani?
Haya. Kikweli sasa hivi ni jambo la kushukuru sana. Baada ya kuja huu mradi tukawa na mambo ya kushukuru makubwa sana, kwa sababu enzi hizo nafikiri kwamba ilikuwa ni shida. Maeneo tu kutoka hapa kwenda shuleni watu walikuwa wanavamiwa sana njiani pale. Maana mashaka yalikuwa mengi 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 mpaka hadi watoto wakawa wanaogopa hata kujidamka kwenda shuleni. Ila kwa sasa hivi kikweli tunashukuru sana huu mradi. Umetuletea ambao ni changamoto nzuri, pamekuwa pazuri, hata ukiwa mtu unatembea, hata mtoto akiwa anaenda shuleni peupe. Lakini kipindi kile ilikuwa kero. Lakini tumejitahidi kuyachimba masiki, kufyeka mafyeko mpaka sasa hivi pametakata, na ukifuata mpaka hadi kuvuka shule mambo safi tu kwenda kule. Tunashukuru sana huu mradi.
Unawaambiaje serikali?
Tunawashukuru. Tunawashukuru sana watu wa serikali. Wametufanyia mambo mazuri.